Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na story ambayo imeweza kuibuka na mimi nikasema si mbaya, wacha nikusogezee mwana Together. Ni kuhusiana na umri wa Hamisa Mobetto umeweza kuzua gumzo. Umri wa Hamisa Mobetto umeweza kuzua gumzo. Kuna passport hapa bwana ya Hamisa Mobetto ambayo imeweza kuvujishwa, ambayo bwana inaonyesha Hamisa Mobetto hakuzaliwa 1994 kwa sababu siku ya jana alikuwa anakamilisha miaka 29 kwenye siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, lakini kumbe sio bwana ametupiga. Kumbe sio bwana ametupiga. Yeye hakuzaliwa 1994 bali alizaliwa 1991 na jana alikuwa anapaswa kutimiza miaka 32, lakini ndo hivyo akachenga akasema eti yeye amezaliwa 91 anakamilisha miaka 29. Kwa hiyo amejidogosha, amejifanya mdogo. Unaona bwana, amejifanya mdogo. Sababu ni zipi? Sababu ni ipi ambayo imefanya Hamisa Mobetto akajifanya mdogo? Hatujui ni nini, lakini ndo hivyo. Passport yake hii bwana imeweza kutoka, ni la kwake kabisa. Anaitwa ni Mobetto Hamisa Saidi. Ni Mtanzania, amezaliwa 1991 tarehe 10 Disemba. Unaona bwana, Nyamagana, Mwanza. Unaona bwana. So jana alikuwa anatakiwa kutimiza miaka 32 na sio 29. Nataka niwapitishe hapa kwenye comment mbili tatu za watu tuone wanasema nini. Huyu hapa alisema kwa hiyo na yeye ni wa 91 kama mimi tu. Anasema kwamba Hamisa Mobetto nakupenda sana ila huwezi kuwa wa 91. Yakaja akasema kwamba 91 ni mkubwa au mdogo. Yakaja akasema mdogo, Hamisa Mobetto inawezekana ni wa 1980 na kitu huko. Yakaja akasema miaka 32 ni mdogo. Anasema itakuwa umezeeka kabla ya umri wako wewe. Anasema ndio maana unabisha. Yakaja akasema mdogo ndio. Hamisa Mobetto bwana hakufaa kuwa wa 91, alifaa kuwa wa 80 kitu, anatuficha tu miaka yake. Huyu akaja akasema pia kwamba I'm very young. Anasema na hivi natumia mafuta OG ndo kwanza hata sizeeki. So huyu hapa anasema na yeye ni wa 91, lakini anakataa Hamisa Mobetto hawezi kuwa pia wa 91 kwa sababu Hamisa Mobetto anaonekana yeye ni mkubwa, ni mkubwa kuliko yeye. Huyu akaja akasema pia kwamba miaka 32 unasema ni mdogo, uona miaka mingapi? Huyu akaja akasema pia kwamba huyu atakuwa na miaka 34, anaonekana ni mzee kabisa jamani. Huyu akaja akasema kwamba wewe ni zaidi yao, maana mashavu yamesha kushuka hatari. Huyu akaja akasema pia kwamba kwanza anasema kwamba kwanza mimi sio hata wa 91, anasema kwamba mimi ni wa 94. Anasema kwamba kwanza sio hata wa 91, ni wa 94 wewe bibi kwake. Okay, so hapa anasema Hamisa Mobetto sio hata wa 91, ni wa 94. Huyu akaja akasema pia kwamba mzee bwana na sisi wa mwaka 2006 tusemeje sasa? Huyu akaja akasema pa kwanza jamani Hamisa Mobetto ana uzee gani jamani? Huyu akaja akasema kwa hiyo miaka 32 ni mdogo jamani, kwa sababu kwamba mbona wewe uso wako umekomaa kuliko wa kwake? Huyu akaja akasema makubwa. Huyu akaja akasema kwamba unatumia mafuta gani jamani na mimi nitumie. Huyu akaja akasema kwa nini sasa? Au sababu amefanikiwa zaidi ya shangazi yako ndio maana unamuona atakiwi kuwa na miaka hiyo. Huyu akaja akasema kwamba wewe wa 91 mbona kama ni wa 1987 au nimekuona vibaya? Huyu akaja akasema kwamba unajiona mtoto mtu wa 91. Anasema kwamba tena huu umri kwa Hamisa Mobetto ni mkubwa sana, mimi nilijua ni wa 98 huko. Anasema kapata mafanikio akiwa mdogo, lazima tumpongeze kwa hilo, tuacheni wivu na uchawi. Huyu akaja akasema pia kwamba Hamisa Mobetto mimi namjua vizuri jamani, hawezi kuwa mkubwa wangu hata kidogo. Mamake anakujaga ofisini kwa bosi wangu wa zamani. Anasema kwamba ambaye ni anko wake Hamisa Mobetto ndo akamaliza naye form 4. Anaingia kwenye mahusiano ya umis, anaingia kwenye mashindano ya umis, mimi niko jobu. Sasa hata kama alichelewa shule sio hivyo jamani. Yakaja akasema kwamba hajafika huo umri jamani Hamisa Mobetto.
Yakaja akasema dada, mimi nimemaliza form 4 nikiwa na miaka 16. Anasema darasa kwamba mimi nimemaliza form 4 nikiwa na miaka 16. Darasani peke yangu ndo nilikuwa mdogo, nilikuwa ni wa 94. Wengine wote wamezaliwa 92 kwenda kwenye 80 huko. Yakaja akasema kwamba watu wengi Tanzania wanamaliza form 4 wakiwa na miaka 16. Ukiona hivyo hilo ulikuwa kwamba ukiona hivyo ulikuwa kijijini au sehemu isiyokuwa na mwamko wa elimu. Anasema kwamba wa kuwafanya watoto wawahi shule. Yakaja akasema pia kwamba upweke kihelehele cha kijinga, kwamba upeleke kihelehele cha ujinga wako huko. Anasema kwamba wewe unaonekana umevamia mji. Mimi hapa nimemaliza, nimezaliwa 1997 lakini pasipoti yangu na NIDA yangu inasoma 1995. Ilibidi nijiongezee miaka ili nipate pasipoti na kitambulisho cha mpiga kura. Kwamba na kitambulisho cha mpiga kura kinasoma 1992 na ni cha kwangu. Sasa ukifuata miaka ya kwenye vitambulisho, sijui passport itakupoteza ndugu yangu. Kwa sababu kwamba kijiji gani wewe dada? Anasema Tabata kijijini ndo nilikomalizia olevo. Kwamba Tabata kijijini mimi ndo nilikomalizia olevo Tabata, tena mpaka kwenye shule nilikuwa kwamba tena mpaka kwenye shule nilikuwa naitwa last born. Yakaja akasema kwa ufupi, usiangalie madarasa, ukiangalia ukilinganisha umri, kuna watu washaanza shule wakiwa wadogo sana. Anasema kwamba wengine wanachelewa sana. Yakaja akasema pia kwamba kwa hiyo 2019 Hamisa Mobetto alikuwa hajafikisha umri wa kupata passport jamani, sio? Haya bwana. Yakaja akasema basi hiyo shule ya Uswahilini. Anasema da, ni kawaida sana kwa mtu kumaliza form 4 akiwa na miaka 16. Karibia robo tatu. Anasema wachache sana wanakuaga na miaka 17 au miaka 18. Lakini wewe hilo darasa lako limezidi, yani 1994, alafu kuna watu wamezaliwa 1980. Haya bwana.